Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mwanangu Kayumba na mwenziwe, natambua pia uwepo wenu, na wote na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mniruhusu niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu tujalie afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kutimiza jukumu letu hili tulilojipangia leo. Nilikuwa nawafuatilia kwa karibu wanangu wa Twiga Stars katika mashindano ya COSAFA, na niseme wazi kwamba nilifurahishwa na kiwango cha mchezo mlichokionyesha hadi kutoa kombe hili leo ambalo mmekuja kulikabidhisha. Na mara baada ya mchezo wa fainali kumalizika, nikajiambia kuna haja ya kukaa nanyi ili tupate chakula cha mchana pamoja hapa Ikulu, ili tuweze kupongezana, kubadilishana mawazo, lakini pia kuona kwa pamoja tunawezaje kusonga mbele kwa mafanikio makubwa zaidi katika tasnia za utamaduni, sanaa na michezo. Sasa aliyoyasema waziri na katibu mkuu hapa yametupa kazi ya kutosha, pengine ya miaka mitatu minne ijayo, kujadili na kujipanga vizuri kufanya kazi hiyo. Lakini kwanza niseme karibuni sana Ikulu, na niseme kwamba watoto wangu wa Twiga Star mmenifanya mama yenu nitembee kifua mbele. Ndugu viongozi na wanamichezo, kabla ya kuzungumzia kilichotukusanya hapa leo, ningependa kuzungumza jambo moja. Mtakumbuka kwamba hivi karibuni nilifanya mabadiliko kama ilivyosemwa hapa ya wizara, baina ya Wizara ya Habari na wizara yetu hii. Lakini nilifanya hivyo kuitoa habari kuipeleka kule inakohusika zaidi, ili viongozi wa wizara hii wajielekeze zaidi kwenye sanaa, michezo na utamaduni wetu. Na kwa ratiba au maneno niliyoyasikia kwa katibu mkuu na waziri, nadhani wizara itajielekeza hivyo. Nipende kumpongeza waziri wa sanaa na michezo pamoja na naibu wake kwa kuendelea kupata imani kunisaidia katika jukumu hili kubwa. Najua katika kipindi hiki cha mpito mlipokuwa hamjijui, roho zilikuwa juu juu, lakini juzi mmepata ithibati ya kuendelea kufanya kazi hii, nami nawataka mkachape kazi. Ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 pamoja na mambo mengine inatuelekeza kwamba sekta za utamaduni, sanaa na michezo zipewe kipaumbele kwa sababu ndizo sekta zinazoleta ajira kwa vijana wetu pamoja na sekta zingine, lakini hii nayo ni sekta muhimu kwa ajira. Hivyo tambueni kwamba nitawapima kupitia kipimo hiki. Lakini kipimo hiki sio cha kwenu peke yenu, bali hata watendaji na wakurugenzi. Jinsi mtakavyoweza kuzipandisha timu, kukuza michezo, ndivyo jinsi nitakavyojua kwamba mnafanya kazi zenu vizuri. Niseme hapa kwamba wizara hii, kila ninayemtizama kuanzia waziri, naibu na wote, wote ni vijana. Vijana mna mambo mawili. Kwa ujana wenu na nguvu zenu, aidha mtakwenda kugombana au mtakwenda kufanya kazi kubwa sana. Sasa nataka mkafanye kazi kubwa sana na sio kwenda kugombana na kulumbana. Nyote ni Watanzania, lengo ni moja, kujenga tasnia hii ndani ya nchi yetu. Ishara njema zimejitokeza, nendeni kafanyeni kazi. Na yajayo yanafurahisha, mazuri zaidi, mazuri zaidi yatajitokeza kwa nchi yetu hii. Kwa hiyo kafanyeni kazi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.